Kufuatia vita vilivyozuka baadhi ya sehemu kulikoandaliwa uchaguzi ndogo nchini, Wizara ya Usalama wa Ndani ilidai kuwa itaanzisha msako wa kuchukua bunduki kutoka kwa wanasiasa waliohusika na ghasia hizo. Tume ya maridhiano na uwiano NCIC pia ikajitosa ulingoni na kuwataja wanasiasa ambao wangetakikana kufika katika afisi zake Jumatatu kurekodi taarifa kuhusiana na matukio ya Alhamisi iliyopita, wengi wakijisalimisha.
So, I mean, you will see that it will unfold.
Katika koti ya Kiambu, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa atasalia kizimbani kwa siku moja zaidi akisubiri uamuzi wa kuachiliwa kwa dhamana.
They are asking for 4 days to investigate this matter. What have they done in the meantime? Wasted 4 days by coming to Nairobi.
Echesa anakabiliwa na shtaka la kumdhulumu afisa wa IEBC kwa kumzaba kofi siku ya Ijumaa. Mjini Kakamega, Malala alijiwakilisha kwa kituo cha polisi na kuachiliwa kwa bondi baada ya kurekodi taarifa.
On Wednesday tumeambiwa turudi kotini. Tuende kotini, mimi nikiwemo mmoja wao, tuende tuangalie kama watatushtaki. Sijui watatushtaki kwa nini, kwa sababu sijui kama watatushtaki kwa kushinda kura ama watatushtaki kwa kukua pamoja kama Waluhya.
Kaunti ya Kisii, mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro pia alifikishwa mahakamani baada ya kujiwakilisha katika kituo cha polisi kwa shtaka la kuzua vurumai ambazo zilisababisha uharibifu wa mali wa takriban shilingi 200,000.
So what we are seeing is open defiance of the law by the government. We are seeing a situation where there is state-sponsored and police-instigated violence.
I hear from the rumors that it has everything to do with the Kiamokama by-election, which I was actually not there.
Kwingineko, katika afisi za NCIC, mbunge mteule Millicent Omanga naye aliwasili katika afisi za NCIC na kuzua kizaazaa baada ya kile alichosema ni kuwekwa kwa muda bila kushughulikiwa.
For how long? You should have given us 10 minutes. You know, if you told me at 12, I'll have come here at 12. Yeah. You tell me 1, I'll have come here at 1. You told me at 11. So if you knew you are taking an hour or two for each and every member, you should have calculated, give me my day.
Mbunge Gladys Wanga vilevile alihitajika kufika mbele ya tume ya NCIC kwa madai ya kuzua vurugu eneo la Matungu, japo aliupa kisogo wito wa NCIC kwa madai alikuwa anasherehekea siku ya wanawake duniani, huku akiilaumu tume hiyo kwa madai ya ubaguzi kupitia taarifa katika mtandao wake wa kijamii. Martin Opio, K24 TV.